Ona kama mambo yake yameharibika. Kama kule kaka Wali kaoa, huku yeye hatakiwi tena mchumba.
Lakini shoga yangu, yule dadako mkubwa na Wali, si unafahamu kama ni wachumba?
Kwani ashawahi kukutana? Hajawahi hata kukutana shoga yangu. Na kama kuhusu uhasama au kuhusu matatizo, sijui chuki, yani itajulikana hapo hapo. Lakini mimi Wali lazima nimpate shoga yangu. Kwanza nikuulize, kati ya mapenzi na hizo undugu kipi kinachoanza? Yanaanza shoga yangu mapenzi. Mtu yoyote asikwambie mapenzi kwanza mbele ndo undugu utakuja baadaye. Mimi nampenda hata kama binamu yangu. Na kule nyumbani eti anaona eti mimi kwa vile mdogo mdogo, kwa hiyo sifai kuolewa na kaka Wali. Sasa mimi kaka Wali atanioa na wewe Dalozi nitamfanyia kitu chochote, ila Wali lazima nimpate.
Yaani naona shoga yangu napoelekea huko sipo. Yaani sipo kabisa. Kwa hiyo wewe unaamini kwamba Ali anakupenda?
Yaani hapa yaani mafanya buku haya yameharibu kweli miogo. Bidi atafutie dawa.
Binamu.
Bina.
Oyo.
Karibu, mambo vipi?
Poa.
Ndio natoka shule?
Za hapa. Shikamoo.
Marahaba, vipi masomo huko?
Ah, masomo safi.
Salama kabisa.
Salama sijui wewe.
Naona umetoka na njaa saizi lina unguruma tumboni tu.
Yaani tumbo linavyonguruma nikikuta huko mama hajapika. Sijui hata nitafanyaje.
Au nikuchimbie muogo au?
Hata sitaki muogo. Saa kulikoni jioni hii kuja kulima na ungekuja asubuhi.
Ah, naangalia angalia miogo yangu hapa iko inaliwaliwa hapa. Kuna mashimo mashimo humu ya wale. Mradi tutie dawa.
Ila leo nina furaha.
Una furaha gani?
Yaani nina furaha nimekuja. Nikasema yani lazima nipite njia nimuone binamu yangu. Nataka nimpige busu binamu yangu.
Ah, leo napata busu kwa kizibo chenu. Sasa wewe nikuandalie shavu.
Hata nachagua mwenyewe. Haya, ngoja basi nivue begi langu.
Alafu binamu unajua unachelewa. Wewe nenda nyumbani kwanza. Mimi unanichelewesha na shamba.
Mimi nimesema leo nina furaha, nataka nipige binamu yangu busu.
Haya. Wewe binamu nini tena wewe? Kitu gani sasa hiki unafanya? Ujue nitakupiga. Sikiliza, naomba uende nyumbani. Ushanikera kwanza.
Sawa, ila tambua kuwa mimi nakupenda na sitoacha kufanya hiki kitendo mpaka nikupate. Naondoka, ila kumbuka kuwa mimi nakupenda.
Huyu kizibo amechanganyikiwa au? Hivi naelewa anachokifanya huyu. Sasa hapa lile funiko lingetuona hapa ingekuwaje? Watoto wa siku hizi hawa. Ah.
Tena anajua vizuri. Yeye nikimwambia nifanya anachekea chekea tu, anachukulia matani. Wakati mimi nipo serious mwenzake kweli nampenda.
Shoga yangu sasa hapa unatafuta kesi. Na huo mdomo wako utakuponza, shauri yako.
Yaani narudi pale pale, kesi sasa hivi hadi kwa Mwamposa shoga yangu zinafutwa. Unaandika maombi yako 12, ukiomba limepita. Yaani kesi zinaishia juu kwa juu. Hamna kesi. Sijui unanielewa shoga yangu. Kwa hiyo mimi kuswali lazima nimpate na kesi siogopi. Kesi aina yoyote siogopi na ninaweza kuizima.
Sasa mtu kashaoa. Bado sina na mtu tena, bado naona ng'ang'ania hapo hapo. Kwa hiyo inawezekana kweli mtu kaoa tena kuoa tena wewe? Inawezekana kweli?
Sina tena mtoto wa kiume zaidi yake yeye. Alafu mimi ananifanyia mambo kama hivi, mzazi gani anayekubali?
Sikiliza nikwambie, wala usijali kuhusu hilo mke wangu. Nakupenda sana na tunakwenda na tunarudi salama.
Wewe mwache tu, anachokitaka atakipata.
Sheria za dini, mtoto wa Kiislamu mwanamke wake hao wanne shoga yangu. Kama kamuoa yule kule, mimi lazima nikae hapo hapo shoga yangu, nitakubali kuwa matala. Upo, yaani lazima nikae naye. Akitoka na mimi ninaingia. Na unavyojua tena wake wenza tulivyo. Akinibinulia mdomo mimi nambinulia pua. Kwa hiyo yani hapo tutakutana. Lakini mimi kaka Wali lazima nimpate na nitafanya tukio lolote ili nimpate shoga yangu.
Haya, ngoja tuone mwisho wako. Shoga yangu, subiri kwanza.
Vipi tena shoga?
Subiri kwanza.
Vipi tena shoga yangu?
Mambo naona hapa sio.
Ndio maana nakwambiaje, nenda kwa Mwamposa utapona. Unaona vituko jamani.
Vipi mwanangu, ule ujumbe nilompa dadako kakufikishia?
Kanifikishia si ujumbe kuhusu Wali. Kanifikishia.
Kwa hiyo na wewe umeufanyia kazi?
Shangazi, mimi nimeufanyia kazi.
Ndio.
Tena nimemwita yule kijana.
Niambie.
Nimekuita hapa. Binti Mgomba kanituma. Kaniambia hivi, yeye akimpigia Ali simu hapokei.
Wali.
Wali. Na wewe ndio rafiki yake. Kwa anachotaka anataka tuonyeshe sisi kwa Ali twende.
Mimi kwenye ndoa ya Wali mbona nilienda, tulisherehekea. Maana Wali alipiga simu hapo kijijini pote kualika ndoa yake. Na kwako mimi Wali ni rafiki yangu. Tumeshibana pete na kidole. Sikuwa na budi, itabidi nikaenda mjini nikahudhuria sherehe yake. Kaoa, ila kaoa binti mzuri, mdogo mdogo, binti mashallah, ukimuona mrembo, shemeji yetu mashallah. Kwa shida ile kusema kuwapeleka, mimi nitawapeleka, hamna shida. Hapa tu nyinyi mlipe nauli. Ila bwana na nyinyi naye mna makosa. Kwa sababu kuna kipindi Wali alikuwa anawatafuta nyinyi sana, lakini nyinyi hamkupokea simu za Wali. Wali alikuwa anampigia simu Binti Mgomba mara kadhaa, Binti Mgomba hapokei simu. Kuna muda mwingine Wali ananipigia mimi simu, nichukue simu nimpelekee Binti Mgomba, Binti Mgomba, Wali huyu hapa atakaongea na wewe, lakini hapana, Binti Mgomba yani anakataa, yani hataki.
Kwa hiyo yeye atakuwa na nafasi lini?
Yaani yeye muda wote shangazi. Yaani hata sasa hivi tukiamua ni wewe tu.
Sasa basi kama ni hivyo, hata leo.
Sawa tu.
Yaani hata sasa hivi hapa mimi ndo niko full kabisa hapa. Na nauli mimi ninayo kumlipia mpaka yule kijana.
Basi sawa shangazi, tutakuwa umefanya jambo la maana.
Basi haina shida, mimi ninachokuomba, nenda kajiandae, mwambie na mdogo wako Lamla.
Lamla tunaenda naye mjini?
Tunaenda naye.
Basi sawa shangazi, mimi ngoja niende.
Haya, nenda mwanangu kajiandae. Sasa
Be shangazi.
hivi umempa na ujumbe wake kabisa kuhusu mganga Puto?
Wewe.
Abe dada.
Safari yapi tena?
Nenda kucheza.
Ndio shangazi, nilimwambia. Ambia mganga Puto akatoa onyo. Lakini shangazi yule kijana yule mbishi je shangazi?
Yaani mimi mganga Puto alivyokuja kunikoromea hapa, litakalomkuta atajua mwenyewe.
Shangazi mbishi sana yule kijana.
Sawa, nenda kajiandae tuondoke.
Sawa shangazi, mimi ngoja nikajiandae twende zetu.
Mtihani sana.
Odi. Bwashe.
Ah, wewe shemeji, naona una tweta, una hema, kuna shida?
Ah, yani wewe acha tu. Kule mwenzio kanywa sumu.